Amen. Bien-aimé, makambo mosusu ezosenga bato ebele te. Makambo mosusu esengaka batindiko te. Oya komikuta obi naza na kati. Je suis dedans. Alléluia. Okoloba, je suis dedans. Et nous, nous sommes dedans. Alléluia. Car le Seigneur est ici avec nous. Est-ce que tu peux saluer celui qui est à côté de toi? Dis-lui bonjour. Alléluia. Tu peux te déplacer là où tu es. Dis-lui seulement bonjour. Amen. Ah oui, c'est bien, ça fait du bien. Déplace-toi, dis-lui bonjour. Ah oui. Asante sana. Bien-aimé, la semaine ici, on a essayé de parler des choses. Tolobelaki makambo oyo tozali koloba ke mutu na mutu azalaka na destinée na ye. Tofandi moto na moto azalaka na destinée na ye. Alléluia. Yango mwana ndumba aza ndumba te. Mwana président akozala président te. Alléluia. Mwana mobola akozala mobola te. Ata bato balobi ke yo mpe kozala lokola mama na yo, tata na yo te, mwana mobola a mobola te. Alléluia. Batari akobota batari te. Mwana oyo akoleli ana moboti te, akobota, abali, aboti pe bana. Alléluia. Kose néglige te, destinée na yo eza ya papa na yo te. Histoire ya papa na yo eza ya yo te. Ya mama na yo eza ya yo te. Histoire ya Kabila eza ya Tshisekedi te. Pe ya oyo akoya ekozala lokola ya Tshisekedi te. Moto na moto aza na nini? Na destinée na ye. Alléluia. Parce que bien aimé dans la vie, il y a des fois les gens, vous êtes frustrés. Alléluia. Vous êtes frustrés devant des situations négatives. Omikuti na likambo obikeno, ye pe ezalaka boye. Il y a des gens comme ça, vous retrouvez dans une salle où il y a des malades. Bien aimé dans le Seigneur, okokota wana, yo pe obeli. Obandi komona voisin na yo. Usote kokanisa soro ya oyo akufa na maladi na yo. Bien aimé, liwa ebengami na kombo moko, mais liwa ekokanaka te. Alléluia. Mosusu destinée na ye elobi okokufa na accident. Emata ekita okokufaka na nini? Na accident. Bien-aimé, mosusu azotambolaka na nzela boye, atuti libaku, akufi. Mosusu bien-aimé alali, abelaki te, me akolamuka. Alléluia. Siko pona nini yo okoma bilandalanda? Alléluia. Okoma bilulalula pona nini? Alala na materio, alala na ndako ya mabanga, ya zelo, ya potopoto. Bino nyonso baobenga yango pongi. Na 6 heures bolamuki bosanzoli Nzambe. Oyo asanzoli na ndako ya materio na oyo asanzoli na ndako ya potopoto, masanzoli eza ya Nzambe, eza moko. Alléluia. Moto na moto aza na destinée na ye. Amen. Alléluia. Boyebi mboka moko bien aimé, bakanisaka bato nyonso bakokomaka ba commerçant. Alléluia. Bakanisi bato nyonso bakokoma mpe banani ba commerçant. Bakizito mpe baye kobima na mboka wana. Alléluia. Nzambe ayebi ke moto wana akobandaka kosolola sololaka mingi kuna mpe nde kozalaka batie na boloko, akoti azwi mpe vi na ye kaka ndenge wana. Alléluia. Mwana na yo akozalaka pasteur te. Ya lelo nde ekomi église ekomi na bato directement obandi kopréparer mwana. Mon fils, tu seras pasteur. Alléluia.
Il y a des préparations psychologiques qui se font dans nos familles. Yo moko bani okomaka pasteur. Petit epe amoni bo. Voilà, papa yaka na ba offrande awa toliaka, totangaka na laro wana. Directement mwana yebe alobi no eza kope ya bien. Or que pas eza appel na ye te. Eza préparation ya nani? Ya moboti. Yango wana nde kokuta bango onction eza te. Po eza destinée na ye te. Na destinée na yo nyonso kosala okokuta eza na onction na kati. Itakuwa na mafuta. Alléluia. Commerce mwenye commerce ni destinée yake. Anaifanya unakuta niko na mafuta. Unaangalia mwenzako uko unatumika kazi ya commerce unaenvie iko na mafuta. Iko destinée yake. Alléluia. Kuko musherati mwanafaka busherati, busherati yake iko na kitu moja hivi. Mbona huyu kunuza magari tu musherati? Anajenga musherati. Na wewe unasema na mimi na uwanja. Hapana. Mungu anapasha mtumia kwa msherati. Juu kwa wengine wataona muona ndani ya busherati banasema Mungu asante ukaniumba mie siko msherati. Utukufu ikurudie. Haleluya. Amen. Na mazimu kamkuta mu mazimu, anazikuta ndani ya mazimu mu destinée yake. Wewe mwenyewe uko normal na akili yako usimcheke. Saa zingine wewe ndio utakuwa na mtoto mwenye destinée yake kesho ni mazimu. Haleluya. Nani mwenye mzazi anapendaka azale mazimu? Haleluya. Mzazi yote anaombeaka batoto yake. Batoto yangu bakwe batu. Haleluya. Bakwe batu. Des fois niko nafanya repentance. Ça va. Je vois la souffrance yenye bazazi banapitia juu ya batoto. Na jana nilikuwa nacheza na batoto ya batu. Na mimi naangalia mama. Mama, batoto banamusumbua. Mama koloba boye. Bazoyoka te. Sikoyo yo okutani na mwana bato bani kosakana na ye. Bani kosakana na ye, osali ye lokola poubelle. Ne okoyaka kobwakela saleté na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe alimbisa biso. Nzambe ayokela biso mawa. Bien-aimé, yeba ete oza na destinée na yo. Na kati ya destinée na yo, okomi kuta oza na kati ya boloko. Po comprendre destinée na yo te. Tu t'emprisonnes du fait que tu n'as pas compris ta destinée. Alléluia. Amen. Est-ce que je t'ai créé pour que je sois commerçant ou commerçante? Non. Et une fois que vous entrez dans la prière, vous allez sentir que quand tu pries, au sentir ba moi, ba chair de poule na benga obongo. Au sentir que malobezo ya bato ba pene na yo bazopambola makolekela losambo na yo. Yeba ete Nzambe adestina yo ozala intercesseur. Alléluia. Amen. Eya na bato mingi bazonyokwama babeli maladie ya tension mpo bakomprena destinée na bango te. Mpo akobanda komona bamisusu babongi ye azobonga te, bakei liboso ye azozonga na nsima, alobi nini maladie okozwa mpona kozanga kocomprendre nini destinée na yo. Alléluia. Nasala commerce, nasala commerce, natiaka mbongo, mbongo ekei. Alléluia. Nayebisaki bino avant-hier, mama na nga alobi ke nga na bandaka na 10, 10 ekomi 20. Hein? 20 ekomi 40. Mais nga soki na ye na 10, 10 ekozonga 5, ekoma na 1. Sikoyo okomi na suko na omba tena unaenda ujisi kakitu kinyukua nako hata nikatie ndani. Ah, tena Kula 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 kula, bengine biko banaenda mbele. Donc unakuwa natumikia mu morale ya bengine, mais morale yako naiko narudia nyuma. Na batu mingi banaishi mu mamorale ya bengine na yako narudia nyuma. Comprendre est-ce que ni destinée yangu? Tulikuwa na evangelist hapa asema ukakutana kitu inakufatafata sana, elewa kama ni mateso, ni mademo, ni diable. Mais lakini kuna kwa kitu ke unafikia ndani na kisiku yake tena unaelewa keno ilikuwa circonstanciel. Alléluia. Mais bien aimé, du fait que tu n'as jamais compris ta destinée, tu n'arrives même pas à adorer Dieu. Celui qui ne comprend pas sa destinée, il n'adorera jamais Dieu. Sa vie, c'est pleurer, pleurnicher. Il pleure dans sa famille, il pleure sur la route, dans un chemin, il pleure, au marché, il pleure, à l'église, il pleure. Attention avec les gens qui aiment pleurer, pleurer trop à l'église. Chaque fois sa prière. Lundi, tu as pleuré lundi. Même si Dieu t'a destiné pour adorer dans les pleurs. C'est comme ça qu'on appelle ça, non? Hein? Yakolelaka. Lundi. Parler à langue, en train de pleurer. Mardi. Bien aimé, si tu as une telle personne et tu remarques qu'il est dans l'église, et jour, prends courage de lui poser la question. Mama, maombi, ninakonaka kuna nalia. Au ninakonaka kuna nalia. Wasema
Sema ako ana.
eske ni unaliaka ya normal parce que ni kweli Eli naye akaona ana naye ashalia sana huyu mwanamke, eske hakulewa? Eli hakuwa bazimu jua ulizi ana eske ukulewa au yakunya? Kunasha kuwa mtu mwenye mateso inamupita sana sa ashakuwa madame pleureuse à l'église. Alléluia. Kumwendea inapasha acha unamubeba mudestine yake, unamtosha mukilio. Les disciples de Jésus bale baliitiwaka, kuko batu balikuwa naitiwaka, Jésus anamwambia seme hapana, weye Petro, hii haiko njo destinée yako. Kuya sasa ni kuingize mudestine yako, utakuwa mvivu wa nani? Mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Haleluya. Sadi Yesu anakurapelea na kutosha mukilio yako, hata kama Pierre balikuwa banamjua grand pécheur, bale ndio wanakawia mumai meni mateso. Kuko benye unapasha kawia ndani, jua huyu apataka wa kukutosha ndani. Haleluya. Kuko bitu benye biko binakawia maisha yako juu au yapata kukokota ndani. Na ndio maana bien aimé dans le Seigneur, ukakutana ndugu yako iko nateseka, muulize Samwa wewe ndio Yesu wake, utakuya mtosha mukilio yenye unapitia. Na ndio maana bien aimé, ukakuwa maisha na upendake ongea na bengine, uko na problème très sérieux. Mkuongea unapasha hata mwingine anafunguliwa, anajijua. Haleluya. Meusha kwa sababu gari ya basoda, majipi ya basoda ni kupita vitesse. Vitesse. Mais wewe unasema unachunga watu, mbona unawapitaka kwa njia ya vitesse? Est-ce que hizi majipe za basoda hizi kwa nauliza hata mlilamuka namna gani hapa? Mais ni vitesse. Banapiana tu kwenye uko problème. Wewe unaongeleshaka watu sasa unakuta biko na problème. Sasa unasikia masauti mparcelle yenyewe unaingia ndani. Haleluya. Batu mingi banateseka juu bayue destinée yabo. Nzambe akelanga pona nini? Haleluya. Siko Nzambe akelinga apesanga nini? Haleluya. Amen. Mawakati mwa tuliexagere tunasema Mungu aliumba banamuke wote juu waolewe. Sawa? Aliumba wote juu babwana wote juu waoe. Sasa ba Pierre, ba Paul. Maana tuna ba déclasser. Hein?
Évangéliste tunaba déclasser. Voilà. Donc kuelewa destinée yako unapasha elewa, unasema sikuumbiwaka juu ya hiki. Na unakutana mtu iko naishi maisha yake ya yeye peke, mais iko bien. Mais juu umeangalia mwingine anavala voile, acha na mimi niende na mimi voile voile. Hii. Unaingia ndani matambi zinaanza makofi za kila siku. Mama eh. Unaenda bebea ba maître avocat kope. Maître avocat. Eh bwana. Bwana sasa nisumbua, eske divorce haitakuwa? Haya zako. Haya zako. Wakati biko na kupigia mikono kusale, jiulize, eske bien mimi naingia ndani biko mumie mimi nabipendaka, parce que destinée yako automatiquement utaipenda. Haleluya. Amen.
Amen.
Kuko umaskini mwenye unatengenezaka kushinda utajiri. Kuna maskini mwa hivi kuna kamani pedi kere yake. We kila siku batoto kwa hospitali. Na kuna franga zako. Mais ule maskini kwa pale agonjesha. Wakati nilitambua vile si avi yake tena vitu ya watu. Wewe unapasha avion le patron mwa sasa materio. Mais kila siku hospitali. Yeye ule asenda ende. Anarudia oh Burundi. Oh, mais wewe kichwa inakulumaka tu na maana una aka kichwa kanaluma, unatembea tu na miguu unatoka unarudia kasha polo. Batoto tumbu zinalamuka zina mtoto directement unakamata poire ru unapona. Haleluya. Amen. Kwa sababu wakati unayoa destinée yako inakupatiaka na strategie ya kutembea nani juu iweze kutemwanye kama ile ni destinée yako. Mama yangu mkubwa kesona me repose ape mama Bernadette alikuwa na poire na lingatere. C'est-à-dire lingatere c'était pour les âgés et poire c'est pour les moins âgés. Et on voyait dans la passé, elle avait planté des plantes médicaments. Oh, mama, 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 tumbo inaluma. Aenda pale. Kino tu tu tu. Make kino yenye ilikuwa natwanga sombe na nyo natongaka na dawa. Haleluya, tu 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 tu. Poire. Utalala unalamuka tumbo ishakuwa. Et je me pose la question avec la médecine moderne. Banakupatiaga dawa unakunya magharibi usubuhi kile. Mais utafanya 3 jours au ya ponaka. Ya tumbo. Alléluia. C'est-à-dire mama yetu mkubwa, mtu angepasa muona ke u mama maisha yake ko hivi. Mais mu destinée yake Mungu. Parce que mama ule alikuwa akosaki kuibada. Alléluia. Alikuwa anakuwa na furaha kila siku. Mtu akakuwa na probleme mujama, ataassiste na kidogo yake, haezi kosa assiste. Mais wewe uko na mali mena kuassiste batu unashindwaka, na ndio maana unda kutana haiko destinée yako jua upanake kumwisho unakia kutana ule alikuwa ka patron bishaisha, haikuwa destinée yake juu mwenye kwa destinée yake na kupana tapana atasaidia. Haleluya. Bien aimé, destinée yako inakurapelaka usipite hapa, kwa sababu mu destinée ya mtu Roho Mtakatifu ndio anaongozaga. Haleluya. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anaongozaka mpagani. Mnajua vipi? Rahaba kahaba. Haleluya. Aliongozwaka na nani? Evangelist. Si akapokea batumishi ya Mungu na kubaficha. Roho yote ya kutenda mabaya ni ya shetani, lakini ya kutenda mema ni ya Mungu. Muethiopia na Filipo ilikuwa kai Muethiopia alikuwa kake haelewe kitu. Haleluya. Lakini akaongozwa na nini? Na Roho.
Bien-aimé, kumaisha hautaeshapaka destinée yako. Unapasha échapper byengine byote, mais destinée yako hautaeshapa. Haleluya. Hasa kwa nini unabakia mtu akulialia, ya kuigaiga, ya kufatana fatana, kusema sema maisha ya batu beba ameinuliwa, kutukana tukanana? Amen. Un moment bakongole tu comprendre destinée yetu. Mu destinée yetu ya Kongo, Mungu alijuaka kivita itakuyaka. Na bambia ku luyenge yenye Kongole anapendaka, vita haingelikuyaka kama hakuna na watu wanaadoraka Mungu. Nakwambia kweli. Mais Mungu anapermettre vita ikuye juu tumkumbuke Israeli. Ka taifa yangu mutapitia magumu, Wafilistini watakuya, wa nani wa Amaleki watakuya, Wameleki watakuya, Wakanana watakuya, warefu warefu, lakini muko taifa yangu. Nafanya hivyo ili mukomale, mudestine pamoja na Mungu yako na Mungu muko masomo ya kukukomalisha. Haleluya. Okoli tu vas grandir. Haleluya. Amen. Est-ce que unapasha niambilia mwenyeko pembeni yako, est-ce que ushakaelewa destinée yako? Richard, nishakwambia uko patron. Sawa. Juu mu destinée ya mtu bengine wanaonaka. Amen. Evangeliste, uko mtumishi wa Mungu mwenye utatumikia Mungu sawa Paul. Hautakuwa na sifa sasa wengine. Amen. Na ukaenda buchuruzi nini, bwachie babibi batoto mewe Biblia. Haleluya. Amen. Wewe plaisir uko wa kuchunga batu. Uko wa kuchunga batu. Unaenda bakoche unabambia fanya hivi. Wewe fanya hivi. Ile ndio destinée yako. Unasikia? Eh? Kuko mtu mwenye Mungu anasema wewe si silema ni wa kuchunga batu. Na ukaenda mkengine kinashindikana. Haleluya. Na mtu anasikiaka mu destinée ka gloire kekiko ndani. Sawa? Sawa, mie niko mtu wa batu. Mie niko mtu wa batu, ondi naza mtu ya batu. Na Yesu akakuya anasema mie niko mwana wa watu. Sie ndio wale benye tunafata Yesu kule nyuma. Maki unasikia kama mtu unateseka, unasikia huzuni sana, unapenda. Jana nifika hapa niko narudia magharibi, nakutana babibi biko nagombania Bwana. Hey, yona kose le, ngai nakoboma moto awa, ngai nakokangisa moto awa. Mama inasema babibi balikuwa nagombania babwana zamani. Babibi bangali wanagombania babwana na bamotare juu, ukakutana kwenye bamotare banazunguruka pale kuko bisodo. Nili arete ah mama evangelist karo kingine anasema mi pasteur mataniona hapa niko nafanya. Na mimi nikasema kingine karo anasema wewe usikuye saa hapo kusikia. Me wewe ukileta nini solution. Esprit moyo kakuya niko naangalia make benye bibo wanapigana banazungurikiwa na balevi. Nani atamaliza vita? Make unaona huyu ashakuwa na bake. Benye bibo wanamsemea na huyu anakuwa inakuwa sa politiki ya Kongo mwakati fulani. Maana unazungurukiwa na benye biko anatafuta maentere, huyu anatafuta maentere hasa mnakosa kama muta roho ikakuya tu nikasema lingala moyo ikakuya bino bino problème ya nini hao? Bo perturber ordre public pona nini? Nikaona Una anatokea wapi huyu? Halewe sawa sie. Ninaona mama kwa mne akazongea kwenye nyumba. Mke mnona na nyota mwenzake pembeni. Sauti zilikuwa zinapanda zinashuka. Haleluya. Bien aimé, batu ya Mungu tuko kwa kitu. Usiogopake mapagani. Na ukafika kwenye riko utabadomine tu. Nini? Mama alikuwa pale. Iko naita telefone. Mo yaka bametinga kotoyo yaka ya bozela mobali na ngazo ya bokomona. Wakati mie nilisema mobali Jésus kumenyo mwamekuya pale. Mwamekuya na Jésus. Mama alikuwa anasema oh azobenga kuna baya kobema batu. Nikamwambia mama soki omeki omoni bobandaki nazoyoka ngai soki na témoigner mpo na yo yeba yo nde bakokanga. Mama na sasa una tena ni mbona nakuwa makali mdosie imuone. Nilikuwa naanza kutatokea mtu anasema yo mti wapi yo? Ananiambia tala batu bakota na makambo ya batu papa tokobeta yo hawa. Juu na mimi nisikie haya niseme pasteur sasa atasema iko na mais bien aimé bali nyamazi. Nikabambia papa telema na kito kende. Akashukia kote ya soko. Aba na muke nikabambia bila be bama tabo. Banamuke mwana akata résister. Naanza kama nabi mama matabo. Ba motari baganya niona pale. Nasikia motari mwana anatoa sasa sema bila bozoyo kate. Mulingi bino balokiwa bozoyo kate. Nasikia bino boyebi. Nikaanza unaona ananiua. Anatemonya ananiua. Haleluya. Nikasikia yule mama kumbe alikuwa na ganga pale na yeye afunga hata mlango wake. Na vitu viko nikaona tu anakamata fungulo anaingiza uma vitu vilikuwa nje. Mimi naona anatoka mule. Lobi nakola mukela makambo oyo nakoya hawa bokoyoka nga. Nikasema hata oye lobi malamu na hawa na butu kende nanu. Alienda biko wanapanda nikawaona nikasema ah mama sasa ningelipigiwa hapa. Mimi najua yumo madami. Dami unanivuya unatoka hapa amenipigia hapa. Haleluya. Amen. Mudestine yako hautaogopaka. Haleluya. Nimeelewa kama nina Yesu na niniita nimtumikie, na ndio maana ambao wanaongozwa na Yesu sitawaogopaka. Kama ulizalika na Yesu siwezi kuogopa, ukaumbwa na Yesu sitakuogopa. Haleluya. Unajua Biblia inatuzungumzia mtu nyama. Mtu nyama ni mtu mwenye hayapokea Yesu. Haleluya. Ule mtu nyama, eske unaogopa nyama? Wakati fulani tulikuwa na komala, balikuwa natuambia simba zinakulaka batu. Unaona kama mimi siogope tena simba. Mimi nasema nyama ni simba. Maana yake ikakuya tu Daudi. Na Biblia inakuwa natuogopesha na bashatwambia Daudi aliwaka simba. Sawa? Make shetani anatutia nani boga tuogope na simba nyama. Halafu wakati nabeba kosi na Yuda aza kati nanga. Le lion de la tribu, il est à moi. Alors comment j'aurais peur des petits lions? Alléluia. Ntepasu. Vous ne lisez pas la Bible, banasema Daudi alipasula nini? Kinywa na pasu. Kwenye inakuliaka mtu simba ile kinywa yake, na ndio maana iko na meno moya ya mebakwambie mkono ya mtu ilipaswa kati ya Jésus Christ. Bien aimé, kati ya Jésus Christ, aucune force ne peut pas se tenir devant toi. Quand vous avez Jésus-Christ, c'est la raison pour laquelle quand il y a Jésus-Christ, les maladies, n'importe quelle maladie, parle que non, maladie, tais-toi.
Amen.
Tais-toi parce que tu as Jésus-Christ.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Comprendre Ta destinée sans comprendre Jésus, c'est une erreur grave. Alléluia. Celui qui est l'auteur de la destinée, c'est Jésus. Alléluia. L'auteur de la destinée, c'est qui? Et lorsque tu te retrouves dans ta destinée, tu comprends, tu dis, non, Jésus, c'est toi, le mec. Solution na ngai ekouta wapi? Epa na yo. Mama, ata basili, basali yo mabe osiliki. Yesu, oyebi makambo na nga. Alléluia. Naomona yo motema na yo eza ndenge ozalaka te. Likambo moko mabe ekomeli yo liboso koma. Nzambe abongisa motema na yo na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, lisons un peu les Écritures. Aujourd'hui, nous allons parler du discernement, la louange et la lecture des Écritures pour vaincre les ennemis de la destinée. Alléluia. Le discernement, la louange et la lecture des Écritures pour vaincre les ennemis de la destinée, de ta destinée. Alléluia. Bien-aimés, lisons dans Romains. On commence par Romains. Romains 12, 2.
Romains 12, chapitre 2, verset 2, au nom de Jésus.
2. Oui. Ah oui.
Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
1.
Amina.
Rudilia.
Na tusifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Msifananishwe na nini? Ah oui. Ah oui.
Amina.
Nous allons nous rasseoir. Bien-aimé, je vais lire en français. Bien-aimé, je vais lire en français. 12, D. Je m'excuse. D. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon et agréable et parfait. Alléluia.
Amen.
Amen. Dans ta destinée, tu comprendras ou tu combattras les ennemis de ta destinée par le discernement. Alléluia. Hawezi fanya discernement na haujue mema na mabaya. Discernement inakupermettre wakati unajua mema na mabaya. Mama musoko shu mbili mu mikono. Ishu yengine kina vimba vimba me hakikembe. Hii ni kadogo mekana kemba. Anafanya hivi mu mikono yake balasi balasi. Hii ndio yenyewe ni bebe, me zote ni shu. Haleluya. Me acha ni bebe, hii ndio inafunga. Na wakati unataka fanya discernement, inapenda ukuwe na vitu mbili mbele yako, mema na mabaya. Na ndio Biblia inasema tusijicomporte ku siècle ya leo. Haleluya. Haleluya. Lakini tufanye nini?
Tutafute kujua sana mapenzi ya Mungu.
Tutafute tuyue mapenzi ya Mungu. Toyeba posa na nani? Na Nzambe. Haleluya. Posa na Nzambe ezani? Eza osala likambo Nzambe azala glorifié na kati. Wana nde posa na Nzambe.
Osala likambo bato bateyama kolekela likambo wana. Wana nde posa na nani? Na Nzambe. Sikoyo osali discernement oyo te, oyo nde. Alléluia. Na kati ya destinée na yo, bien aimé, ntango omoni ennemi atelemi akangeli yo nzela, osali nini? Discernement. Oyo ennemi atelemi awa, omoni mabe. Alléluia. Okomona destinée na yo bakokanga yango te, bakotiela yango barrière te, parce que oza na nini? Na discernement. Bacharismatique bazalaka na service moko bazobenga yango discernement. Donc bato wana bamemelaka bango makambo, bango nde basali nini? Banachunguza, eh? Banachunguza chunguza. Bien aimé, kama hauyue chunguza, batakia kudanganya na banakutosha mdestinée yako. Oh, bwana wako ndio mwenye iko démon ya maisha yako. Mbona tunalalana kukitanda moya démon haya ni nigaka hanifaki. Hey, we na maombi ya mabibi wengine bananja munyumba démon hii mchafu. Utakia kaomba vile unamuita démon, unawaza analala busingizi, kumbe lisikio mwiko na kusikia. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, démon haiko mutu. Démon anaweza ishi mubatu lakini haiko mutu. Mtu akakuya sema bwana yako wala bibi yako ni démon, elewa kama ule mtu ndio démon. Wewe unaona kama bibi yangu wala bwana wangu ni démon. Sasa gisi huko na ile macho ya kuona yeye ni démon, sumalize ile madémon ndani yake. Haleluya. Anapenda tu mugabulane. Oh batoto, mama, quel évangile, quelle honte. Kukosa discernement ni magonjwa. Oh batoto wako ndio basha bloquer commerce yako. Ah. Bien aimé dans le Seigneur. Kama ni kweli unaombaka Mungu na uko na Roho Mtakatifu ndani yako, bien aimé dans le Seigneur, hata batoto wako bakuye na mapepo madémon, utashimama na utasema démon tulia. Haleluya, amen, na zitatulia. Usifukuzake batoto yako, usiekate, usivunje ndoa yako juu alisema bwana yako wala bibi yako wala batoto yako ni madémon. Haleluya, amen. Mimi nishabambia hapa, natakaka batu bayue ndoa ni nini. Haleluya. Na kama uko na discernement Thierry, utakuwa unayua aka karando kanalamuka umu mwa hii nyumba, aka karando kanalamuka umu, na unayua directement chanzo yako na unayua na objectif yake, unafunga mdomo yako. Haleluya. Mtu mwenye na discernement haongea ongea yake mingi. Unajua una maisha yake yote ni kucheka. Anasikia huyu angelitomboka me anaanza cheka tu. Ah. Usiwaze hana maneno ya kukuambia ya mbaya. Me roho mwenye iko ndani yake anamwambia sema hapana, ukafanya hivi ni mabaya, unyamaze hapo. Haleluya. Ukaona mtu ulimchokoza na kupatia mgongo anaenda, usiwaze hana nguvu wala maneno ya kukwambia hapana. Wandani ashamwambia hapana, toka uende. Haleluya. Tuwe na discernement. Kama tunapenda tuvaincre ba ennemi ya destinée yetu, tusikose discernement ndani yetu. Haleluya. Amen, amen. Bien aimé, ya pili, hautayuwaka kuglorifier Mungu. Bien aimé dans le Seigneur, kama hauyue maneno ya Mungu. Haleluya. Haujue maneno ya Mungu, hausomake maneno ya Mungu. Mungu akaambia Josué que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Médite-le jour et nuit, et là tu réussiras dans tes entreprises. Alléluia.
La lecture de la parole de Dieu itakupermettre kupiganisha baenemi ya destinée yako. Mama, ukawaza kabelo, waza na Biblia. Unaangalia ka telefone série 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 série, mais hauna hata muda ya kuméditer neno ya Mungu ndani. Haleluya. Atukatale mu telefone muko ma TikTok muko, mais à un moment donné enda soma na Biblia, télécharger Biblia. Amen. Na leo tumekuwa Bakristu benye mbele tulikuwa tunayoka Bakristu wakati biko banenda kukanisa. Hata kama sama bami bakwa na tulanda ba hypocrite, mais quand même na unabayua kuseme Bible mumkono. Zamani kama unataiwa mtu ni étudiant, balikuwa na bayua kuma français. Ukakutana watu kuongea tu français munjia useme ba étudiant bale. Na Bakristo balikuwa na bayuia kunini? Biblia. Bale ba Protestant unaona banabeba umasaka mesa wa mama mama, unasema mule mko Biblia. Amen. Sasa sie bien aimé, we Mkristo tujikaze bien aimé na kukia kuibada tukwe na mabiblia. Kuko organisation mwe litakuya ese tuandike bakie tugawia mabiblia humu, nikasema hapana, muchunge siku zinakuya. Hawezi kuwa nakia tugawia mabiblia. Samwani za madamu ya batu kule banamwanga kudamu banakia nazo msaada, kisha banakia tupatie ile mabiblia. Wende uza Biblia. Haleluya. Unaweza uza kabelo, unauza nguo ya shehe, unafanya hivi, uza na Biblia na ukuwe na isoma. Umu bien aimé, muko kushindana. Muneno la Mungu unasomaka tu verset 3 ukaweza zimaliza tu, hautatoka unazimaliza na zinakosa kuacha moka kitu, zitakuacha moka kitu na utenda kutana nilisoma mu Biblia walisema hivi, na unajipitia yako na pale ndio umeshindana. Me ausomake neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Yengine bien aimé, utashindana na baenemi ya destinée yako. Ukuwe mtu wa kuyua kuabudu Mungu, kusifu na kuabudu Mungu. Hapa wamesema ile verse mimi naipenda sana. Juba anasema kusifu na kuabudu Mungu. Tusomee Colossiens. Colossiens 3:16. Inasema nini?
Okay.
Colossiens 3:16.
Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
1.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa au mwezi mwandamo au trois Wakolosai 3:16.
3:16. 16. Colossiens. Que la parole du Christ habite pas.
Oh, okay. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho,
1. 1. 1. Vous.
mkiimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amina.
Munasikia? Eh? Mukifanya nini?
Mkiimbia.
Imbia Mungu zaburi. Zaburi ni louange. Haleluya. Ni za kusifu Mungu. Haleluya. Hata kama watu leo wameimba juu ya kusifu watu kuonekana, lakini la Bible nous dit ezoloba que non kosanzola nani Nzambe. Toyembela ye loyembo, loyembo oyo euti kati na liloba na ye. Alléluia. Bon, ngebu ngebu témoignage, ngebu ngebu kiri wana si bongo eza mpona témoignage. Mutu ntango tala ndenge tokomi ngebu, eza témoignage. Me kozala ngebu ngebu ya kinzoto ya molimo te eza mabe. Zala ngebu ngebu mpo otondisami na Molimo Mosantu. Aleluya. Olobi awa ndenge naza awa, pika pende.
Bokolonga nga lisusu te lokola Yesu afandi. Nakomi na engambe mobali afandi, nakomi ngebu ngebu. Alléluia. Emna bien aimé, ozoyemba mpo na Yesu. Alléluia. Tu chantes pour Jésus, par Jésus, dans Jésus. Alléluia. Ozosala yango bamona yo te. Je me dis, bien aimé dans le Seigneur, chantons nos louanges, nos adorations, en ayant l'idée que nous sommes en train de le faire pour Jésus. Alléluia. C'est-à-dire, tu vas formuler tes phrases. Entre-temps, tu te retrouves dans ces phrases parce que tu es en train de glorifier le roi des rois. Alléluia. Mtu anapangaka msemwa juu ya objectif fulani yenye utabénéficier ndani ya msemwa wako. Wakati tunapanga misemo juu ya kuadorer Mungu, tuyue objectif nini tutapata. Alléluia. Mungu amepata nini ndani ili sie tupate nini ndani. Alléluia. Et à ce moment-là, tu vas commencer à adorer. Jésus, tu es tellement beau. Et Dieu est comparable. Tu vas voir une image. Une image comme ça va se créer devant toi. Une image que tu aimes. Alléluia. Que tu aimes. Une image qui n'est pas une image faite par les hommes, mais une image que le Saint-Esprit lui-même est en train de concevoir pour toi. Alléluia. Tu es en train de voir les serpents d'airain. Ce n'est pas l'idée de Moïse, mais c'est l'idée du Saint-Esprit. C'est l'idée de Dieu. Alléluia. Et là, vous adorez. Vous êtes en train de faire ce que Jésus puisse se retrouver dans votre adoration, afin de bénéficier de cette adoration-là. Alléluia. Et je voudrais que l'Église, nous soyons des chrétiens ici quand nous adorons. Une personne visiteuse, quand il arrive ici, il dit que non, hapana. Hapana. Alléluia. Hapana. Tutaiga kwenu nini? Bya kiroho njo ukamate, bya kimwili habiko bya yeko mudestine yake kiroho. Haleluya. Nifika mkanisa nikaona mama alikuwa na adore pembeni yangu. Bwana, na mimi nikutana problem yangu inaisha. Juu adoration ule mama aliadoria akanipa moyo. Alinipa moyo. Nilienda kukanisa niko na maprobleme, nimerudia niko. Na nyuma na wanakuambia hautarudia jinsi ulikuya. Juu uliadore Mungu. Ulikutana na mwenye bana adoraka. Mwenye ana siege katikati ya adoration. Na wakati ko pale ni kupana. Ni kupana. Wewe ulikia hauna za kulipia watoto masomo, anakupa. Wewe hauna za nyumba kulipa nyumba watu, anakupa. Plaisir hauna za kwenda majengo, anasema kamata ujenge nyumba. Wasipenda kusimamia tena. Alléluia. Parce que tu as adoré, tu as loué, tu as adoré. Nishaka bambia si unaweza tuko na adore humu. Kwa hivi yetu vya kufabriquer hapa sina ba evangeliste. Tunajikaza tunaanza tuvipige pige tu vile. Mais siku tutakuwa na ba adorateur hapa equipe hapa batieri bana yala yala hapa. Ile masauti yake anaenda imba kule niko napiga. Iko napiga na ngoma tu na sebe mugulu moya kungoma na kinywa nayo ku micro. Haleluya. Batu ba vile ba musicien vile Bulaya bana balipaka sana. Uko napiga uko na unaimba uko napiga instrument. Bana balipiwaka sana, bana baita ba professionnel. Sasa siku tutakuwa na papa mama tutakuwa nacheza humu. Mimi niko na retard ya kucheza. Sasa na nievitaka kwa makanisa ya watu, mimi nasikia muziki na mimi nenda jidécharger kule.
Nasema la, lakini hivi ingekuwa vya mpale mwetu. Mimi najide unasikia kabisa mule na watu wananja parce que ba pasteur mingi bashakuwa na maheshima mwabo ya una maana. Wanawazaka seme mtokucheza nyumo mko kubaheshimia. Hasa mimi naona sema mimi siko nachezea hawa. Sina besoin ya cheo. Niko na besoin Mungu ajiglorifie munini. Naona bajene wanashuka na mimi roho inasema na wewe enda tu shuka, nashuka, nashuka. Wapastor wananya nyotana. Sasa shile tunachia nywele wanaona sasa akusi tunavuta bangi. Orge ni Roho Mtakatifu ndio mwenyewe. Bien aimé dans les kwenye Mungu iko adore kwa watakatifu. Yes, sasa unasoma Biblia wanamwambia kule mbinguni bazee, banabaita bazee, haiko bazee. 24 wanasujudu, wanashuka, wanapanda. Wewe unaanza sema ni blague. Haleluya. Evangeliste ushaona wale wazee, unaanza wazee. Kisha wewe Reverend Pasteur juu uko na kole mushingo. Saa zangu niko nazo kule kupale ni disi. Au sasa ziko disi, madame ziko kumbe, mashemize ziko kule. Heshima. Kwanya na migulu abaitengene abanadoraka mu mikono. Bale bavie. Kembo haleluya, Hosana na Yawe. Kembo haleluya. Oza tembo yo peke haiambatane na ile mikono yako. Me wewe unaona kama mikono yako ishakwamo banaitaka ralenti. Kembo haleluya. Uko unaleta uvivu mkanisa. Evangelist. Hapana. Bo usiexagere tena sabale ba bengine. Bengine unakutana kusema aba washeratu mwiko na kia doromo hayo. Me na lakini hatuwezi kataza na mwenye haya pokea kuimbia Mungu. Bana imbiaka kule wera Sonia sasa wakakia imbia mkanisa. Wanakia cheza tu mule unasababu hapa tutabatengeneza, si ndio? Yesu atabatengeneza. Make ka espoir kiko. Haleluya. Me kembo haleluya hosana na Yahweh kembo ya hosana. Migulu Mungu alitaka ma articulation. Maana unaweza kunya mgulu, unafana mgulu akuya kwa probleme na kichwa unasema haiko tu Rose Muhando njo mwenye bali semaka utakuwa natingiza ki na mimi naweza tingiza kyangu. Mesa kinagonjwa wanakwambia fanya hivi. Accident moja inaenda kipiga kwa kule kinapengama hivi. Kwa na kipengamisha na mulu wanje. Haleluya. Amen. Evangeliste utakuwa anacheza kwa ibada yetu. Yenyewe unakutana kisha pengama tu hivi. Mapastori walikufa nini? Tunarudia iko nini? Roho Mtakatifu acha tujaza. Ye Daudi bakamuona iko anachezea Mungu. Ona Mikale anasema wewe mtoto, wewe mfalme mzima uko unacheza cheza kwa mbele ya watumishi yako. Sawa? Ba pasteur nani alimwambia akasema ba Kristo ni watumishi wenu. Jungo mnajiheshimia mbele hapo batabacheka, watoto wangu wa kiroho waniheshimie. Na wakati ulikuwa mpagani ulikuwa unachezaka kule kunganda. Me wakati unakuwa wa Yesu, Heshima ni za Bwana, haiko zako.
Amen.
Heshima ni za nani? Ni za Yesu.
Yes.
Wanakutana tu na hygiene. Acha niwaheshimishe basi niambia sasa nisema wa pasteur hygiene. Bajene ba Yesu wa pasteur. Amekuwa tu ordonné jana jana hapa. Tulikuwa tunachezaga demu korale. Tunasema korale Yesu akaenda Yerusalemu. Ilikuwa kumwimbia Mungu. Me wakati tu ameshakuwa tu revera na nijene kwa limwa unajizekesha nini badi? Magharibi zinaka tu tunaweza kuita revera pasteur. Kana hapa. Agosi abaye vya Mungu. Mungu ya kubeneficia vya mingi. Evangeliste, Mungu abariki neno lake kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.